Baada ya mapumziko mafupi, tunakuja sasa mada yetu ya pili ambayo nilikuambia saa ile kwamba usitoke. Mada yetu inasema hivi: Je, sherehe za uhuru na mwaka huu pia zifutwe?
Kama itawezekana ifutwe.
Kwa nini sasa ifutwe tena?
Sababu kimsingi bado yani nchi bado ina changamoto nyingi sana. Yani ukienda kwenye huduma za jamii bado kuna changamoto nyingi sana. Kwanza mimi natoka Mwanza, nimekuja kwenye kazi. Lakini yani sehemu zote ambako napita yani. Lakini yani bado kuna changamoto nyingi.
Mimi nadhani hili swala la nani, hii sherehe ya uhuru sio kwamba ifutwe, isipokuwa kwamba tuweke kwenye bajeti yetu kwamba hiyo siku ya nani ya uhuru itakuwa inakumbukwa kwa kufanya usafi, na bajeti yake kwamba baada ya kupangiwa bajeti ile ya kwenda kufanya usafi ya kwenda kusherekea, baada yake hiyo hela ipelekwe moja kwa moja aidha kwenye elimu au ikaongeze kununua madawa katika hospitali zetu.
Kulikuwa na tukio la usafi wa mazingira. Sasa mwaka huu ni tukio gani ambalo litafuata? Tunaweza tukaelekeza kwamba tunakwenda labda upande wa elimu, kwamba tunaweka tukio gani upande wa elimu au upande wa afya, kwa sababu huwezi kuwa na afya kama hujapata elimu. Pata elimu na baadaye afya, afya na elimu, vyote vinakwenda pamoja.
Mimi naona sherehe za mwaka huu, ile fedha ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya sherehe, safari ile fedha ipelekwe kwenye sekta ya elimu, ijenge angalau baadhi ya nyumba za walimu, hasa wale ambao wanaishi mazingira magumu sana. Yaani kuna sehemu nyingine shule ilipo na mwalimu alipo inaweza ikawa kilomita 2, kilomita 3. Kwa hivi nashauri kuwa safari hii waangalie sehemu zipi zimekuwa ngumu zaidi kimazingira, zikajengwe nyumba za walimu kusudi walimu angalau wawe karibu na shule.
Wakuwe karibu na maeneo ya tukio.
Mwaka jana pesa zilichukuliwa zikaenda zikatengeneza barabara, alafu tumesherehekeaje? Tukafanya usafi. Kwa hiyo mwaka huu zichukuliwe pesa zipelekwe kwenye elimu, zikajengwe shule. Tunasherehekeaje?
Huku kwa
Tuendelee na usafi tena.
Mimi nadhani hili swala la usafi, kwa sababu inakuwa imetangazwa na inahamasishwa kwamba hii siku tutafanya usafi, angalau kila Mtanzania inamgusa, hata yule wa chini akikumbuka tu kwamba mwenyekiti wake wa mtaa au wa kijiji amemhamasisha kwamba ili hii siku ya uhuru leo ni kwenda kufanya usafi, nadhani kila mtu atakumbuka kwamba kweli leo ni tarehe ngapi na kwa nini tunafanya usafi. Mimi nadhani ni hilo tu, kuliko kwenda kusherekea na kuangalia lile gwaride. Ni Watanzania wachache sana ambao walikuwa wanaona lile gwaride na wakakumbuka. Mimi nadhani usafi utatukumbusha zaidi.
Sitaki hata kuingilia kusema sema sana, atakiweleza tumwache sasa. Najua leo nikuja na habari mpya.
Na hapa umenikuta kama bahati tu. Kuna jamaa namsubiri anatokea nani Buguruni hapo na ndege.
Kabla ya hiyo jamaa ndege hiyo. Unaona hii? Nataka nitupe kwenye Facebook.
Kwa shida yako ni kurekodi tu.
Nichukue. Nianze.
Anza, anza. Tuanze bwana.
Tuanze bwana. Ai. Nataka natoa maneno yangu kwa Mheshimiwa Rais. Naomba sana Mheshimiwa Rais Ngaraidwa. Sherehe ya uhuru na mwaka hii ifutwe. Sijui ananisikia hapo. Hiyo hela sasa. Kwa pesa ya Masai yote kule kwa sekta ya ufugaji. Tuongeze mang'ombe na ile mengine tupe sisi walinzi wote msikari ya geti security, tununue nyeti, kila mtu akwe na nyeti yake, kwa sababu umbwe nang'ata sana sisi makate nalinda geti. Kiwezekana na kisirimasi naye futa kisirimasi, kwa sababu watoto inasumbua sisi sana nguo ya sikukuu. Hiyo tu ndio maneno ambayo inasema kabla ya kutupa kwenye Facebook. Ngoja nione kiasa inasema semaje.
Acha tu.
Ngoja. Bwana aioni. Bwana aioni.
Aya.
Sioni.
Nilisahau kurekodi.
Leta simu yangu hapo.
Ugomvi kaka?
Kujua kama eko pahala kutoboa ndio rekodi.
Basi poa, lete tukodi tena.
Sitaki tena.
Sasa kwani wewe hizo hela utakazielekezwe wapi?
Kibula.
Ile yako.
Nitafuata huko huko, nitafuata nitaenda kwa rais Ikulu.
Ngoja,
Kwani wewe nafikiri wewe ndio Ikulu? Nakwambia ifutwe ama isifutwe. Sasa ni kazi kwako wewe mwenyewe. Mada yetu iko pale inaendelea. Usifikiri kama imekwisha mada.
Mimi nadhani Sema kila mkoa yote iwe sawa sawa itakuwa hapana. Yaani ile tuangalie mkoa wetu una shida gani. Ehe. Na ile siku ndio iazimishwe vile kwetu. Kama miti hatuna, tunawajibika kupanda miti, kila mtu apande miti. Itakuwa ni mzuri zaidi kuliko kusema kama Tanzania nzima mikoa yote tufanye azimio moja, kwa sababu kuna mwingine kile kitu kwake anacho, kwako wewe huna. Kwa hiyo ndio uangalie shida ya kwako wewe nyumbani kwako.
Baada ya kutoromosa abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Tuende kwa mwalimu pale.
Mimi kwa kweli hii sikukuu ya nani ya uhuru, kwanza kwa miaka mingi ilivyokuwa inatokea kwamba tulikuwa tunaona tu gwaride na wanafunzi na walimu na wafanyakazi wengine, hiyo siku ilikuwa ni ya mapumziko. Kwa hiyo haukuwa na kitu chochote ambacho kinafanyika hiyo siku ya uhuru kwa wanafunzi. Ila baada ya kufutwa ile sherehe na watu wakafanya usafi, wanafunzi wote walienda mashuleni na wakaenda kufanya usafi. Nadhani ndo walikumbuka zaidi kwamba hii ni tarehe ngapi na kwa nini tunafanya hivi.
Sawa, sawa, ilikuwa siku ya uhuru. Wakakumbuka hii siku ya uhuru. Mimi nataka kujua wanajifundisha, yani wanajifundisha nini kwamba hii siku ya uhuru ilikuwaje, kwa nini tunaisherehekea, kwa nini, achana na kwamba leo uhuru tumekuja kufanya usafi, achana na hiyo.
kwenye hiyo
Kitu gani bado kinaendelea kuwafundisha wale watoto?
Unajifunza nini?
Hamna mashuleni. Sasa
Yaani namna ambavyo ilikuwa inasherehekea ile sherehe ni kwamba hapakuwa na vitu vyovyote vya hata kumhamasisha mtu ajue kwamba leo ni siku ya uhuru. Yaani ilikuwa tu ni ile itifaki za kijeshi, mpita gwaride, atahutubiwa rais, basi. Yaani lakini hapakuwa na kile kiashiria kabisa kwamba mtu yote atakipita mtaani leo anajua leo ni siku ya uhuru.
Kama mimi nilikuwa nikisikia uhuru najua tu leo kwa sababu hamna kazi.
Ndio uhuru.
Basi ndio uhuru yangu sasa mimi. Basi uhuru ndio. Kumbe sio hiyo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Masai, mimi nimefurahi kwamba watu wengi wazalendo. Kwamba sawa uhuru, yani kwamba hiyo siku ya uhuru sio kwamba ifutwe, sherehe zifutwe, lakini zitumike kufanya vitu mbalimbali vya kijamii.
Lakini mimi niombe tu, na kila siku nasema hii maneno. Niombe kwanza kwa Mheshimiwa Rais. Fute hiyo kama inafuta, lakini sifute Krismasi kwa sababu ile ndio tunatoka kule tunaenda nyumbani kwenda kusherehekea kule. Krismasi hapo kila mtu atalia. Wewe fanye mchezo hiyo. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo. Andika kama na wewe unataka ifutwe hiyo ama isifutwe. Weka hapo. Andika, enda kwenye Instagram, andika Minibuzz TZ utatupata. Andika hapo na wewe toa masauti yako kama unataka ifutwe ama isifutwe, na ni kwa nini unasema ifutwe ama ni kwa nini unasema isifutwe. Andika hapo.
Sawa, mimi nawapeleka kwenye bus stop tujue nini ambacho tunakwenda kujadili kesho.
Habari, karibu katika Minibuzz na hii ni Bus Stop. Leo hii tuko ndani ya mkoa wa Morogoro na mada yetu kesho inahoji, je, maendeleo tulionayo yanaendana na miaka ya uhuru wa taifa letu? Tuingie mtaani kupata maoni ya Watanzania.
Ya, kwamba saizi maendeleo yapo zaidi kuliko vile tulivyokuwa tunapata uhuru.
Uhuru ndio tumepata, lakini kidogo kuna mambo yanatubana. Kwa mfano sisi vijana kwanza tunanyanyasika kibiashara.
Maendeleo ya sasa hivi ni zaidi ya yale ya nyuma, kwa sababu kulikuwa na watu walikuwa hawajitambui, elimu ilikuwa ipo chini, lakini sasa hivi tunaona elimu ipo juu.
Kukompea na miaka iliyopita, shule nyingi kama hivi, barabara, sijui usafiri wa anga na ni vitu vingi vimeongezeka.
Haya, baada ya kutoka kwenye bus stop, Masai, nini ndio ambacho tunamaliza nacho?
Ilax Hotel.
Ndio tunamaliza nayo.
Ndio. Pale ni pale ambaye tunafika pale. Kuna mazingira mazuri na nikuta mimi nikaa pale nimerelax mwenyewe pale napata upepo safi pale nenda ni pale nikasapata chai. Asubuhi chai nadulia mpaka basi.
Na uzuri Masai, ukikaa pale, unajua uzuri wa Morogoro ni ile milima ya Sasa ukikaa Hilux, yani unaiona kwa ukaribu, unaona mandhari vizuri kabisa.
Uluguru. Ya Guruguru Ndio. Na tena pale vizuri ndani mle kule kwenye chumba kuna baridi kama niko la Arusha. Sasa ndio napenda ile unabonyeza tu baridi inakuja, ukibonyeza joto inakuja, ukibonyeza kila kitu iko pale. Na sasa hivi nakuambia enda YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utasoma vipindi yetu. Kama ulikosa muda wa kutazama kwa television, enda YouTube. Kwa leo mna mtasangaji mwenzangu tukiwa ndani ya Morogoro, bahari kasoro inapungua mji nani mji kasoro bahari, tunasema kwa pamoja Minibuzz toa hoja.